Linus, sunda.
Peana ngoje kwanza.
Mama yao aliaga kama anajifungua hawa watoto. Nilichukua hawa watoto kama wako na wiki 2. Na nilichukua sababu si kuona mtu wa kuwachukua. Nilitembea orphanage, si kupata nafasi. Ndio sababu nikaamua kuwachukua hawa watoto. Napitia changamoto na hawa watoto, kosi sifanyi kazi, nakaa tu hapa. Hawa watoto wanataka hata maziwa, hakuna. Lakini Mungu tu. Mungu ndiye ananisaidia kupata maziwa ya hawa watoto. Kutoka hapa mimi sitoki, nimekaa tu hapa na watoto. Hawa watoto mama yao alizikwa hapa. Lakini sasa mama ya mama ya mama ya watoto ameaga, baba yao ameaga. Nilikuwa nafanya tu kazi ya siku, kwenda kupalilia mtu mahindi ndio nipate chakula. Vile nilipata hao watoto, sina nafasi ya kutoka ndio niende niwatafutie watoto wangu. Nimekaa tu hapa, napitia hali ngumu.
Kuna changamoto kubwa ya hawa watoto. Although mama hao alikufa na hatujui baba ya hawa watoto. Ndio hao wazazi wetu wakaingilia ndani wakasema watatusaidia kulea hawa watoto. Na hawa wazazi wenyewe hata hawana mbele nyuma. So tumeomba hii serikali iingilie maneno ndio itusaidie, at least hawa watoto walewe wakuwe wakubwa.
Na mimi naomba Mungu pia anisaidie nipate na niendelee kupata ndio niendelee kuwalea hao watoto vizuri, watoto wakuwe wakubwa, watoto ni serikali ya kesho.
Kibarua hatuna nafasi ya kwenda, hata yenyewe haionekani vizuri. Kama ni kuenda mpaka iwe ni mbali, nayo ukimwacha peke yake tena huwa ni ngumu, bila nasaidika hapa. Sasa kuna watoto wengine tena wanataka pia washughulikiwe. Naona kama nashindika mahali, sababu mara mingi ni kukaa tu kushughulika na hawa watoto, na kutoka kwenda kutafuta kibarua mbali huwa pia ni shida kidogo, sababu unaweza enda unachukua muda huko, siku inaisha, na hivi amekaa nyuma huko ni vingumu. Wakati mama ya watoto alijifungua walikuwa wanakaa town Kakamega huko. Tumejaribu kupeleleza kuhusu mambo ni mwenye anahusika na watoto, hatukupata ukweli.
Ilibidi niende nikae nizungumze na watu wangu ili tutafute chakula kidogo tulete tuwasaidie, tusaidie umama. Na sisi peke yetu hatutaweza. Tunawaomba wale wote ambao wanahusika kwa mambo kama haya wakuja watusaidie, wakuja wasaidie mama. Mama huyu alikuwa anafanya vibarua, lakini sasa ako na mapaja, hawezi akafanya vibarua tena. Itabidi kupata chakula yake apate support kutoka nje, na support itatoka tu kwa jamii, haitatoka kwingine. Serikali mkuja ndani mtusaidie, ni mambo magumu. Linus, nyala.